Karibu sana siku ya leo kwenye magazeti yetu. Ni Jumatatu ya Februari 24, 2020. Mtanzania, serikali siri kampuni iliyoingiza mtegoni kina Lugola. Vijana wafurika uandishaji wapiga kura. Haya, hapa ni uandikishaji kwa wapiga kura, lakini ndivyo hivyo. Wavuvi kisiwani Mafia wataka warudishiwe wake zao. Habari picha ikionyesha hapa uandikishaji wakazi wa mtaa wa Tabata Matumbi ukiwa unaendelea. Kwenye kurasa michezo, Simba yaifuata stendi ikiwa ya moto, wanaandika hivyo, lakini vile vile Joh Makini akanusha kumtolea nje Diamond. Kuna habari picha hapa bondia Wilder pamoja na Tyson Fury katika pambano lao ambalo Wilder alipigwa kwa knockout. Bana, hilo ni Mtanzania, unaweza kutafuta Mtanzania fikra ya kinifu uweze kuona yaliyomo ndani yake. Lakini sasa ni gazeti la Majira bana, leo kipepo kinapuliza hapa kutoka Bamaga, na ndivyo hivyo basi, hali ya upepo watu wanaipenda. CCM yashtushwa na kasi ya ongezeko la samaki ya aina ya sangara katika ziwa Victoria, yaitaka serikali kuchukua hatua kutafuta masoko ili matokeo ya kuzuia uvuvi haramu. Kurasa ya 4 unaweza kwenda kuona. Lakini vile vile shaka CCM itawapiga kubwa wapinzani uchaguzi Oktoba. Kuna habari picha ikimuonesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitazama madini wakati alipotembelea banda la kampuni la Kisangani. Haya, madini kuchangia 10% pato la taifa 2025. Hiyo ni Majira. Kurasa za michezo, kocha Eymael awagawa viongozi mashabiki Yanga, sare na Coastal ya wapa kigugumizi.
Bwana vipi?
Van Boek kila mchezo Simba fainali.
Nikatoa jamaa huko ndani.
Habari picha hapa ikionyesha Yanga wakiwa Mkwakwani na Coastal Union pale jijini Tanga. Haya, hilo ni gazeti la Majira. Nipashe yenyewe wanasemaje? Bashiru sasa wageukia waliorejea CCM, watiwa mbaroni tuhuma mauaji bodaboda, hatima ya Tundu Lissu kesho.
Ile sport na leo. Na leo.
Na vile vile kwenye michezo huku, sare ya Yanga ya zua kasheshe Mkwakwani, polisi watuliza hali ya hewa, makocha wachezaji wagoma kuzungumza baada ya Sven akoshwa wachezaji kufuata maagizo yake. Haya, pata gazeti la Nipashe uweze kufahamu yale yaliyomo ndani yake. Lakini pia sasa nikilishika gazeti la Uhuru, wao wenyewe wanasema kwamba mageuzi makubwa katika madini yaingiza mabilioni. Habari picha ikimuonesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akionyesha cheti baada ya kuzindua utoaji wa cheti cha uhalisia kwa madini ya bati kwenye ukumbi wa kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere, Dar es Salaam. Sare zaididimiza Yanga. Haya, Aishi Boko Luisi wa achwa Simba. Bondia wa ngumi za uzito wa juu Tyson Fury kushoto na Deontay Wilder wakirushiana ngumi kwenye pambano la kuwania ubingwa wa WBC. Haya, Twiga Stars yaacha gumzo Tunisia, Ronaldo aweka rekodi nyingine. Bana, ni gazeti la Uhuru. Unaweza kutafuta kuweza kuona yaliyomo katika kurasa za michezo. Gazeti la michezo hili, Champion, mabilioni bilioni 1.8 za mwagwa, Yanga mishahara wanapata kwa wakati. Man United sajilini hawa, wameweka wachezaji hapa. Haaland apiga bao 9 mechi 6. Mengi zaidi tafuta Champion. Ronaldo aweka rekodi ya kibabe Italia. Bana, Luis azua balaa ni gazeti la Bingwa likiwa limeandika hivyo, Luis azua balaa huko mitaani, watu hawanywi maji, mashabiki Simba kwatu. Morrison aichokoza Simba, Mobeto awazimia Dr. Mwaka wake zake. Haya, hizo ndio mambo za burudani. Ukiona cha moto, kipigo cha Fury ya mkimbiza Wilder hospitali. Bana, kushukuru sana kwa nami. Asante.